Niffer tunamfahamu, ni mtangazaji kuingia kwenye biashara. Sasa yeye tunataka tuambie siri ya mafanikio. Amena duka zuri sana liko Kinondoni. Tunapata stori nyingi kuhusiana na duka, lakini pia kuhusiana na maisha yake ya nje ya kazi zake. Niffer, mambo?
Poa.
Upo?
Yes.
Jishuke kidogo ni Mike. Mike. Hongera sana kwa kitu ambacho kimefanyika leo, na labda utuambie imekuwaje ikawa leo na kwa nini ukafungua duka la Niffer na vitu kama hivyo.
Thank you. Kwanza kabisa before I say anything, nipende kuwashukuru waandishi wote ambao wameweza kufika hapa siku ya leo. Mchango wenu nyinyi kwa jamii ni mkubwa sana, kwa sababu nyinyi mkiamua kujiorganize hata mkasema jamani tunauzwa, watu wote wanaweza kukubali kwamba tunauzwa. So thank you so much, nawashukuru sana. Lakini pia kuhusu kwa nini nimefungua duka leo, leo ni tarehe 1 mwezi wa 6, ni siku ambayo inaugawa mwaka sasa mara mbili.
Okay.
Ni half ambayo imebaki kumaliza mwaka. Lakini pia katika dini yetu siku ya Jumatano ni siku nzuri sana kuanza biashara, ni siku nzuri sana kufunga ndoa, ni siku nzuri yani kidini.
Did again?
Muslim.
Okay.
Yes. So kwa nini Niffer Outfit Store? Nimefungua Niffer Outfit Store kwa sababu ndio biashara ambayo napenda kuifanya, napenda kuuza nguo, napenda kupendeza, na ni biashara ambayo nimeifanya sasa hivi, huu ni mwaka wa kama wa pili na nusu, kwa sababu nimefungua duka mwaka 2020.
Oh.
2019 mwishoni au 2020 mwanzoni, sikumbuki vizuri. So nimefungua, nimeamua kupanua duka liwe kubwa zaidi kwa sababu natamani wateja wangu wakifika wapate sehemu nzuri ya kupiga picha, wapate sehemu nzuri ya kushop wakiwa na AC nzuri, unajua eh? Yaani kama vile tunavyoona Zara wanafanya, Dior wanafanya.
Oh.
Yes, kwa natamani hata wale ambao wanakuja huku pia waweze ku
Okay. Sawa. Wewe unapenda kuvaa, huenda ndo kitu ambacho kimeshawishi ukafungua duka, lakini pia tunakuja kwenye upande wa biashara.
Yes. Yes.
Maduka ya nguo ni mengi na hata tunaangalia labda mastaa wanafungua maduka ya nguo na nini. Kwako wewe tukitoa nje ya kuvaa, biashara hiyo unaionaje?
Hii biashara ni ngumu kama haujui unachokifanya. Na kama unaifanya ukiwa hauipendi, ila unajua ukiifanya kwa sababu ni kitu unachokipenda, haijalishi wewe kuna maduka mangapi huku duniani, utapata riziki. Na kwenye dini yetu kuna kitu kimeandikwa kinaitwa kadar.
Okay.
Kile Mwenyezi Mungu alichokuandikia ukipata utakipata tu hata iwaje.
Yeah.
Kwa hiyo ili Mwenyezi Mungu akuzidishie ile kadari yako ni wewe kumuonesha kwamba una nia na unahitaji kufanya kile unachokifanya. Ambapo ukiwa na nia utawekeza zaidi kwenye ubunifu, utawekeza zaidi kwenye kujitofautisha na watu wengine. Kwa mfano ukiangalia tu hii line yote hapa nje, kuna maduka sio chini ya 5 ya nguo. Lakini kwa nini nimeshawishika kufungua duka langu hapa? Kwa sababu mimi ninajiamini na naamini ile riziki alioniandikia mimi Mungu, mwenzangu hawezi kuchukua atafanyaje.
Okay.
So
Okay, kwa Kitanzania of course vinasifika au maduka mengi yanasifika kwa kutoa bidhaa au kuuza nguo ambazo watu wanasema labda ni toleo labda la wanasema maronya wanaita kwa Kiswahili cha mtaani.
la mwisho,
Kwako wewe nimeona wakati unaelezea unajaribu kuelezea baadhi ya vitu unasema ni OG na nini na nini na nini. Waliokuwa Watanzania wanaamini kibongo bongo bwana, vitu vingi maronya, ndio maana watu wanaenda kununua nje na nini na nini. Sasa wewe unatuprove vipi kwamba nguo zako labda ni OG na ni quality nzuri ile ya kwanza na vitu kama hivyo?
kwanza, mara ya kwanza kabisa wakati naanza biashara nilitaka tu niwapunguze, yani kuna watu wanakuwa wanawakatisha watu tamaa. Unapomwambia mtu kwamba nguo za wabongo wengi ni ronya na nini, maana yake ni kwamba mtu asichukue nguo kutoka soko la Kariakoo. Mtu akwambia nguo ni ronya, maana yake nguo inatoka Kariakoo. Sijui unaelewa? Lakini kwa mtu ambaye anatafuta maisha, soko la Kariakoo linaweza kukufanya ukatoboa, ukafika sehemu yoyote unayotaka kufika. Kabla mimi sijaanza kuchukua nguo popote ninapoagiza, siwezi kutaja kwa security, lakini mimi nimechukua nguo sana Kariakoo before, na nilikuwa nachagua nguo nzuri kule kule Kariakoo.
Okay.
Unaweza kuwa unaona huku mbona kama wanaleta ronya sana. Ni wewe na mtaji wako. Kama una hela nzuri unaweza kwani shika hii sweta. Unaionaje?
Nitaishika.
Make ni nyingi sana. Lakini ukiangalia quality yake ni quality nzuri. Nimeagiza nje. Ni nzuri, quality yake ni nzuri. Lakini ninachojaribu mimi kwa kufanya kwamba wateja wangu wa enjoy ni kwa sababu nawawekea bei kidogo ambayo iko chini na mtu yoyote anaweza ka afford. Lakini mfano kwenye kiatu, pale kwenye vile viatu ulivyoviona, kile ulichokipenda wewe ni 110,000. Sijui unaelewa? Lakini kuna kiatu cha juu yake ni kile kile ni 55,000. Kwa mimi ukija dukani kwangu sikwambii uongo. Nitakwambia hiki na hiki rangi ni sawa, brand ni Nike. Lakini hii ni 55, hii ni 110,000. Kwa hiyo wewe ndio utakayechagua ni kipi unachokitaka na ni kipi ambacho unaweza kukiafford.
Okay, sawa.
Yeah.
Of course tumeona una baadhi ya mastaa unawavalisha na hata I think kama miezi miwili mitatu tuliona pia Alikiba alikuwa na tagi sana kwamba anavalishwa na Niffer. Kuna ngoma nahisi Alifanya video yake, nguo zako zilikuwa zimetoka hapa kwa Niffer. Kwa hiyo ni trust ambayo pia alikutengenezea trust kubwa sana kwa Tanzania.
Yes. Yeah.
So far tujaona labda Ali, tujaona labda Mastaki, umeona Shilole kualika maybe au ilikuwa hilo la kwanza. Lakini pia kufanya, tunataka kujua experience yako kufanya kazi na mtu kama Alikiba, star ambao ni A-list ya Tanzania na East Africa. Kukuamini na kuja kuvaa nguo zako, kwenda kushoot video na vitu kama hivyo. Kwako inakutengenezea nini? Na ilikuwaje ukamshawishi mtu kama Alikiba kuja kuvaa kwako na kukutagi na vitu kama hivyo?
Hapo umeniuliza maswali mawili, eh?
Matatu kabisa.
Matatu.
Yes.
Okay, so kwanza nilijisikiaje?
It means linahitaji maelezo marefu.
Marefu. Kwanza ilikuwaje, nilijisikiaje?
Yes, kwanza ulimpata vipi Ali? Alafu kufanya kazi naye vipi? Alafu ulimshawishi vipi?
Kumpata nimekutana naye kutokana na kumpata imetokana na kufanya kazi na Nandy. Kwenye video ya Nibakishie. Ile video mimi ndo nilimstyle Ali. Scene zote zile alizocheza. Kwa hiyo nilipopeleka zile nguo, kwanza alikuwa surprised jinsi nilivyozipeleka zile nguo, kwa sababu nilipeleka nguo zilikuwa yani chache tofauti na mastylist wengine waliokuwa wameenda pale. Mastylist pale wakienda wanabeba masanduku, wengine mabegi, yani yamejaa vitu. Lakini mimi niliambiwa set, niliuliza seti ziko ngapi, nikaambiwa seti ziko 4. Na hizo seti zitafanyika wapi na wapi na wapi, nikaambiwa seti moja ni sehemu ambayo kama wanakunywa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mimi nilienda nikachukua nguo moja moja, yani kila set nilichukulia nguo, sikuweka extra kwa sababu nilikuwa naamini kile nitakachokipeleka kitamfaa na atapendeza. Kwa hiyo nilipopeleka zile nguo, yeye mwenyewe alikuwa surprised. Kwa sababu nilipofika aliniuliza, "Vipi wewe ni nani?" Nikamwambia mimi ni stylist wako kwenye video. Akaniuliza, "Mbona hujakuja na nguo?" Nilikuwa nimebeba mfuko mdogo tu. Nikamwambia ndo nguo zako ziko humu. Yaani kwanza alishangaa na hisi labda hajazoea. Alafu nilikuwa nimevaa zangu yani alikuwa na nguo kubwa yani kama yani unajua eh? Ehe. Akaniuliza, "Kwa hiyo hizi ndo nguo zangu?" Nikamwambia ndio. Alivyoenda akajaribu. Kila nguo aliyojaribu ilimtosha.
Imo.
Zote. Yaani hakuna nguo ambayo aliniambia unajua hii sasa itabidi tubane au tufanyaje. Nguo zote zilimtosha. Ile siku ndo akaniambia you are so smart. Akaniuliza, umewahi kufanya hii kazi sehemu yoyote ile na nini na nini? Nikamweleza kwamba sijawahi. Mimi nauza tu nguo, Nandy ndo alikuwa anani trust namvalisha na nini. Kwa watu walivyokuwa wanaona kwamba anakuwa Mnyamwezi anabadilika, ndo Nandy akaamua kwamba okay, kwenye hii video mimi nakupa wewe kazi mvalishe Ali. Mimi kwanza Nandy alivyonipa ile kazi nilikataa. Being honest, nilikataa kabisa.
Kwa nini?
Na nilikuwa yani naona tu sitoweza. Unajua competition ya watu wanaowavalisha unaona kina nani au mnawajua, siwezi kuwataja. Kwa hiyo alivyoona Nandy akaniambia you can. Nilivyoenda pale, he's very friendly. I was like wow. Sikutegemea kama it's going to be this way. Kwanza aliniuliza unataka nijaribu, unataka niwe na wewe hawa watu wakiwa kama nyinyi mlivyokuwepo hapa ndo madesigner walivyokuwepo. Kwa hiyo aliniuliza unataka ni try hizi nguo na hawa wakiwepo au unataka uwe peke yako? So I was like nataka kuwa peke yangu.
Jibu likawaje?
Nilimwambia nataka kuwa peke yangu.
Na Kiba.
Yeah, nilimwambia I want to be alone.
Na Kiba.
Akaniambia sawa, no problem.
Peke yako na Kiba.
Au baada ya kubaki wawili tuambie stories zilizoendelea.
Nothing. Ndio hivyo nilimpa nguo akavaa. Alivyovaa ametry. Baada ya siku mbili tukaenda location. Na kwenye location mimi sikuwepo. Wao walikuwa wameenda kushoot mbali huko Kimbiji. Mimi nilikuwa niko huku, lakini nilipigiwa simu kwamba Ali amesema hawezi kufanya video mpaka stylist wake awepo. So I was like, oh really? Okay, fine. Na kuna kitu kimoja tu alikuwa anahitaji. So nilitoka huku na boda boda mpaka kule ni 50,000. Nilitoka huku nikaenda mpaka kule. So I was very proud kufanya naye kazi, and actually sio kitu rahisi kumshawishi kwamba mimi siko kama watu wengine au nini. Mimi nimekaa naye yule kaka almost mwaka na miezi kama 7. Sijawahi hata kujisnap, hata kupiga naye picha, hata kufanya chochote. Nilikuwa tu hata nikikutana naye ni bosi fresh, kazi kazi over.
Sawa, ile ilikuwa ni video ya Nandy? Ikawaje yeye aanze kukutana?
Baada ya ile video walivyo post post pale nini, kuna siku tu alikuja akanicheck tena. Alikuwa anakaribia kufanya nadhani ile album yake ya Only One King. Alinicheck. Akawa ananiambia kuna video nataka ufanye wewe, style wewe na nini. Utaweza? Nikamwambia yes, nitaweza. Lakini muda ule mambo ya chuo pia alikuwa ananichanganya sana kwa nilikuwa na huku nafanya huku, huku nafanya huku, nafanya huku, nafanya huku. Kwa hiyo nilikuwa hivyo kwa sababu ya album, lakini pia ndugu zake ambao wale ndugu zake ni rafiki zangu sana.
Sawa sawa.
Yeah, so na hiyo pia ilisaidia.
Sawa, kuna changamoto yote ambayo ulikutana labda kufanya kazi na mtu kama yule?
Of course changamoto ni kubwa sana. Before sijafanya kazi na Ali, sikuwahi kuandikwa sehemu yoyote ile mtandaoni. Baada ya kufanya kazi na Ali, yani ile siku ambayo amenitag, kesho yake, oya, I was like, huu ni mimi au ni?
Nani sasa? Yaani oya vipi yani?
Yani I was like, Yaani nilikuwa natumia mpaka mama yangu ananiambia, sasa mwanangu, wewe wameandika kwamba hadi umetumia cheti cha mtu mwingine kusoma. Au mimi mama yako sijui. Mama mwenyewe ananiuliza, mama, mimi sielewi. Na niwe mkweli nisiseme kwamba mimi nilikuwa strong, nilivyokuwa naona vile vitu nasema watajua wenyewe, wanililia. Yani I was like, no, this is not me. Kwa nini mtu anaandika kitu kama anakujua? Unaambiwa mara umetembea na konda, umetoka Bukoba umekuja na basi, sijui kisa unatembea na konda, mara una ukimwi. Yaani alo vitu kibao. I was like, okay fine. Mpaka nikafanyaga test ya HIV live.
Really? Kwa kusikia maneno.
Yeah, on Instagram. Yeah, it was hard. Nilikuwa sielewi na uwezi amini mtu alionipa mimi nguvu ya kwamba stop hivi vitu ni Ali. Alinipigia simu akaniambia, Niffer, nimeona kila kitu kinachoendelea mtandaoni and you have to know umefanya kazi na mtu ambaye ni A artist. So hivi vitu vitakuja. Chukua udhu, soma dua, live your life.
Okay.
That's what I did.
Inawezekana zile zawadi ambazo ulikuwa unaposti zinatoka kwa Ali, eh?
No.
Zile nguo za Kiislamu Islam zile ulikuwa.
No. Zile mimi nimenunua mwenyewe.
Kweli?
Yeah.
Si ulikuwa unasema shemeji katulia.
Sijawahi kusema.
Okay, sawa. Okay, sawa. Unahisi kwa nini wasichana wakiwa karibu na watu kama akina Ali, mastaa wa A-list ya wasanii wa Tanzania, wanahisiwa wanatembea nao au wanakuwa nao kwenye relationship?
Sisemi kwa nia mbaya, lakini ninachoweza kusema Alikiba anajulikana. Mimi sijui unaelewa. Watu wametangulia kumjua yeye before hawajatujua sisi sasa wasichana ambao tunaonekana kama wasichana wa Instagram. Sijui unaelewa. Kwa hiyo kuna type labda za wale wasanii, kuna type za wanawake ambao wanawapenda na watu labda wanajua. Kwa hiyo wakikuona na wewe ni type ya mwanamke ambaye Ali anaweza kadate naye, lazima watakudoubt hivyo. Sijui unaelewa? Kuna watu wengi sana ambao wamefanya kazi na yeye, wao hawakuwahi kuandikwa. Sijui unaelewa?
Okay. Kwa maana hiyo sasa wewe ni type ya mwanamke ambaye anaweza kadate na Ali.
Why not?
Okay?
Yes.
So you can.
Yes, I'm smart.
Okay.
I'm a Muslim.
Wow.
I'm hardworking. Sio tu Ali, ni mwanaume yoyote, yani ni mwanaume yoyote ambaye amekamilika na ana akili timamu.
Mume wa mtu lakini.
Lazima atataka kuwa na mwanamke ambaye yuko form. Ina maana mwanaume akishuka, mwanamke ana uwezo wa kushika usukani na kaendesha familia mpaka na kama alipo lina.
Hatuja. Okay.
Kila mwanaume anahitaji mwanamke wa hivyo.
Wanasema lisemwalo lipo.
Na kama alipo lina,
Hatuja ilikuwa Ali. Ni zile tags au kulikuwa na issue nyingine?
probably ni ile tag, Ali hajawahi kumtag mtu yoyote.
Okay.
Lakini pia ukija kuangalia kwenye history ya mambo ya fashion na nini, nitajie binti ambaye amekuwa akiwavalisha wasanii tofauti na nini.
Okay?
Binti ambaye amekuwa akiwa no one tofauti na nini. Mention.
Hamna.
No one. Oni nikiwa sijakufahamu. Nimefuatilia sana interview zako ikiwemo ya Simulizi na Sauti, kwa sababu ile ndio interview nilifanya ndefu sana. Akanambia, what I can tell you, kuwa makini na watu ambao wanakuzunguka, sio wote ni wazuri. So I was asking myself like, kwa nini ameniambia hiki kitu? Kwa huwezi jua, labda ni mtu wangu wa karibu alienda kunisnitch akiamini ni confidential, hawezi kujulikana, lakini sisi ni binadamu na tuna mioyo tofauti. Sijui unanielewa?
Sawa.
Yeah.
Niffer, mimi nataka uprove kupitia mic zote hizi ambazo zinakuangalia na kamera zote. Haujawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Alikiba.
Sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na bosi wangu Alikiba.
Nimeipenda hiyo.
Yeah.
Very professional.
Again?
Sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na bosi wangu Alikiba.
Okay, sawa. Kuna mtu mwenye swali?
No, yeah, I'm good.
Mtu ana swali? Shamaliza. Asante Niffer.
Whozu.
Ah, Whozu.
Whozu, watu walikuwa wananiambia kwamba na date na Whozu.
Okay, sawa jamani, tupigeni tu. Wewe hiyo mnaikata kwanza jamani, mnajua eh?
Sikie.
Haya, tuende. Sawa, Jumeki, liunge.
Umefanya kazi na watu maarufu akiwemo Alikiba, A-list star, lakini taarifa ya wewe kuwahi kuwa kwenye mahusiano chini chini haijawahi kuthibitika, hatujawahi kusikia kutoka kwako kuhusiana wewe na kutoka hapa hapa Tanzania Whozu. Kuna ukaribu uliowahi kuzidi urafiki tu kati yako wewe na Whozu?
Au ni kweli?
Ama ni kweli mliwahi kuwa kwenye mahusiano pengine hayakufahamika na yakaishia kuvunjika kabla hayajafahamika?
Yaani Whozu angekuwa mwanamke, angekuwa ni mwanamke, angekuwa yani yule shoga yangu, shosti yangu. Unajua ule ukaribu ule wa ushoga na ushosti, ndio yule angekuwa. Whozu nimemfahamu kabla hata sijakanyaga mguu wangu kufika Dar. Mwaka nadhani 2018 nilikuwa form 3 Bukoba.
Ulikuwa wapi?
Naelewa, na kule Bukoba nilikuwa nasoma huku nafanya part time ya utangazaji. Wakati huo Whozu yeye alikuwa anafanya comedy. Kwa hiyo huko kwenye comedy comedy nikagana, yani sisi tumejuliana huko kwa kwanza IG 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 mpaka nilivyokuja akaniona akawa ananiambia wewe dogo Mnyamwezi sana. Umeona? Na mimi kati ya wateja ambao walikuwa wanachukua pia nguo zangu, yeye alikuwa anachukua nguo zangu. Nikileta mitumba mitumba ile mwanzo sana alikuwa anavaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye Nampenda na sitoacha kumpenda. Yaani hata akutane na mwanamke wa design gani, lazima mwambie yule mwanamke kwamba unaweza ukaniambia ninachokuongea na watu wote, sio ni. Na mwanamke wake yoyote atakayenitafuta mimi kunipigia makelele sijui wala sijui nini analo.
Sawa,
Sawa.
Ila tuliwaona pamoja na inasemekana wewe ndio chanzo cha Whozu na Tunda kugombana.
kuna bahati mbaya.
Mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Siwezi kuwa chanzo cha kugombanisha familia ya mtu. I'm not stupid.
Haijawahi kutokea bahati mbaya ambayo mlijitahidi kati ya wewe na yeye taka kutokea hakikutokea.
Yani sijui nisemaje. Unajua bora watu wengine, lakini Whozu hata kuwahi kuniambia kwamba ase unatako, hajawahi. Yaani hajawahi.
Lakini analiona.
Kukusifia.
Kuliona naliona. Yaani ni mtu ambaye anaweza akakuonyesha kwamba wewe mwanangu si madogo na kukubali sana, unajua eh?
Na lipi?
Lakini kuna wale rafiki zako wa kiume ambao unaona kabisa huyu kama tukifungua sehemu moja huyu kitawaka.
Kitawaka. Okay.
Unaelewa? Unakuwa unajua.
Hivi zile video za Mange zilisambaa, Niffer anaingia kwenye ile range ya Alikiba ile. Na hisi kila mtu aliziona. Zile Niffer kabisa. Fungua mlango ndi. Zama ndi.
Hivi kwa mfano labda nikuulize, wewe unadhani kwamba unafanya kazi na mtu, si ndio? Kuna watu hapa wanafanya kazi Clouds, kuna watu wanafanya kazi Samesago, kuna watu wanafanya kazi Bongo TV, kuna watu wanafanya kazi Dizim, kuna watu wanafanya kazi sijui Mino, kuna Bongo 5. Nyinyi hampandi kwenye magari ya mabosi zenu?
Wewe tujibu swali letu kwanza.
No, hampandi kwenye magari ya mabosi zenu.
Mimi sipandi.
Tunapanda alafu tunatoka.
Au waga wanadhani kwamba nafika sehemu labda napaki gari huku, Ali anapaki gari kule afu namrushia. Bosi nguo hizo hapo.
Kwa maana hiyo ulipanda kwenye gari kweli?
Sasa sijapa, nimeenda mpaka kwake.
Oh.
Mara nyingi tu ni mmoja kati ya sehemu ya kazi.
Okay.
Unanielewa? Na mimi yule yani sijui hata waseme kitu gani kwa kweli.
Kwa
Haiwezekani.
haiwezekani.
Yani haiwezekani.
Yaani kwamba yani haiwezi kuwa vipi sasa na wewe?
Na mke wa Alikiba anafahamu kama wewe ni stylish wa Alikiba.
Probably anafahamu, sina muona mume wake anapendeza.
Probably.
Ikitokea akarusha. Mbona kama sijaelewa hapo?
Mbona kinyonge?
Mbona kama sijaelewa, hata mimi mwenyewe utaipokea vizuri alafu unasema hapana.
Utaipokea vizuri kete ya Alikiba.
Hapana.
How?
Kete ya Alikiba ikitokea imekudondokea, utaipokea vizuri, lakini hauko tayari kuwa mke wa pili.
Sasa how?
Yani nitaipokea vizuri, nitaisafisha ili irudi ilikotoka.
Kwa maana hiyo ikitokea wewe ni mtoto wa Kiislamu na Ali pia Muislamu, ikatokea labda anataka kuoa mke wa pili kwa Niffer, kwa maana hiyo unasema kwamba haiwezi katokea.
Yeye mwenyewe alishawahi kuniambia kwa jinsi ninavyofanya kazi na ninavyohangaika sitakiwi kuwa option, inabidi niwe priority.
Wewe.
Yeah.
Kwa ilikuwaje kwanza hiyo story?
Mlianzia wapi?
No, yani ukiwa na mtu ambaye una lazima tu atakuuliza hivi wewe mbona sikuoni hata unaongea na simu?
Story nyingi hapa kumbe.
Alikuwa ananiuliza sana, mbona sikuoni hata unaongea na simu nini? Na hiyo ilitokana na Nandy. Yani tulikuwa tukikaa na Nandy kidogo tu number 1 Billnass anampigia, amesave number 1. Kidogo Billnass anampigia, nini, akaniambia, hivi wewe mbona tukuonage unaongea na simu vipi wewe?
Okay, kwa maana Ali kuna dalili fulani alizionyesha
Unaweza ukaniuliza.
kwamba
Hata wewe unaweza ukaniuliza, kuniuliza kama nina boyfriend.
yani kwamba hivi wewe hufai kuolewa mke wa pili, unatakiwa kuoa mke wa kwanza. Kwa nini alikuuliza hivyo?
Kwa sababu kutokana na
Yake kuoa mke wa pili haitawezekana. Ya mwisho hiyo mama, alafu turudi.
haitowezekana kwa sababu I'm not an option, I'm a priority.
Kwa maana hiyo achana na wote.
Inabidi aachane na mkewe alafu ndo akupate wewe. Mtihani unabaki kwa Alikiba.
Thank you so much, I love you guys.